Bwana Yesu asifiwe, mpendo wa Mungu. Nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Naitwa Devota Dominic, nilipota kutoka Tanzania Christian Center Church Makimbilio, chini ya baba yetu mpendwa Pastor Fadhili Nathan Tweve. Niko na mwenzangu hapa.
Mimi ninaitwa Emmanuel Mwaipopo, ripota wako wa kila siku wa kila leo, hata saa hii niko mahali hapa. Karibu sana.
Pia wiki hili tulikuwa na neema ya kongamano mahali hapa linaloenda kwa maajabu yasiyo na hesabu.
Ukiwa mtoto uko mbali unaniambia ili ya baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Tulitembelewa na Prophet Deo Njeni mahali hapa, tulikutana na maajabu mengi yasiyo na hesabu.
Baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako,
Je, vipi wewe ripota mwenzangu unalizungumzia vipi kongamano hilo?
baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu.
Kwa kweli kongamano mtumishi wa Mungu lilifana sana, na niseme mbarikiwe nyote ambao mlifika kwenye kongamano, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Fadhili Nathan Tweve.
Baraka ziwe juu ya uzao wako, baraka ziwe juu yako mtoto kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Mnavuka mwaka vizuri sana ujue.
Bila yeye na bila kuwa na maono haya nafikiri isingetokea lolote.
Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu.
Naona Mungu alimtumia vyema na akatupatia mgeni ambaye alikuwa amebeba na ujumbe mzuri sana, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kongamano lilikwenda kwa jina la maajabu yasiyokuwa na hesabu, na maajabu yalionekana mahali hapa.
Mtakuwa sababu ya wazao kufanikiwa. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu ya uzao wako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu.
Sijui wewe uliona nini? Mimi
Baraka ziwe juu ya uzao
Ndiyo,
ninayo kwangu.
wako kwa jina la Yesu.
ndiyo, maajabu yalikuwa ni mengi sana.
Baraka ziwe juu ya Jobi kwa damu ya Yesu Kristo.
Tulikuwa tuna prophesy mahali hapa, watu walifunguliwa kwa viwango vya ajabu vya ajabu vya ajabu, ishara kwamba mwaka 2025 tunavuka na maajabu yasiyo na hesabu.
Yale ya pili, baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu ya uzao wako wote kwa jina la Yesu.
Pia mahali hapa tunakuwa na ibada zetu ambazo tunakuwa na ibada siku ya Jumapili, ibada siku ya Jumatano na ibada siku ya Ijumaa.
Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu ya uzao wako wote kwa jina la Yesu.
Pia ibada hizo ni ibada zilizobebwa na neema ya Mungu, zinakuwa na nguvu za Mungu na majibu ya Mungu yanaonekana kupitia baba yetu mtumishi Pastor Fadhili Nathan Tweve.
Baraka ziwe juu ya uzao wako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako mahali popote ulipo kwa mahali pako. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Weka sadaka yako.
Pia tutakuwa na mkesha kwa ajili ya kuuendea mwaka mpya, mwaka wa mafanikio, mwaka wa maajabu yasiyo na hesabu, mwaka 2025.
Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu.
Mkesha huo utaanza mahali hapa saa 2 mpaka saa 6 tunapokuendea mwaka wa maajabu yasiyo na hesabu.
Baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tutakuwa na baba yetu Pastor Fadhili Nathan Tweve tukiimba, tukisifu, tukishangilia kuvuka mwaka, maana ni neema.
Pigie Yesu makofi. Hii habari nimesikia kuna mtu ameshindana sana haijaona.
Sijui wewe ripota mwenzangu unazungumziaje mkesha huo?
Ameshindana sana.
Mimi niseme tu ambao mko nje hamjawahi kupata neema ya kufika kanisani, siku hiyo ndo siku ambayo pia unatakiwa ufike.
Neema za Bwana ziwe juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ninaamini Mungu atakuweka mahali hapa.
Basi hapo
Mahali hapa panaitwa makimbilio, una pahali pengine pa kwenda, bali hapa utamkutana na Mungu na Yesu Kristo ambaye amezaliwa upya, baba yetu, utamuona mahali hapa.
pigie Yesu. Jamani, Krismasi nzuri. Ni Jumangapi?
Karibu sana,